Unajua kwenye muziki kabisa, yani kiukweli kwenye muziki mimi naamini kufanana, hata wewe pia una pacha wako. Sawa? Mose Iyobo sio wewe, sio nani, sio ni watu kibao ambao wananifananisha na Mose, sawa? Nakumbuka ilikuwa sio mwaka gani Wasafi Festival, ndio mara yangu ya kwanza kukutana na Mose Iyobo na kutengeneza naye urafiki, na toka hapo alinichukulia kama familia. Sawa, na kama unakumbuka ilikuwa birthday yangu 2019 aliniposti. Umeona, aliniposti yani kama vile ndugu, tumeshakuwa ndugu kutokana na kufanana. Kwa hiyo kufanana mimi hainikati, ila isipokuwa imeniongezea. Tayari nimeshakuwa na mtu yani tuseme tupo kama familia, yani anaweza kanishauri japokuwa kwamba ile kwamba kusema labda kunisaidia kitu fulani, lakini ananishauri na nini hivyo, ila nimekuja na nini kufanana. Kwa hiyo mimi haijanikata kwa kiasi chochote. Mimi naona tu inaniongezea. Yeah.
Kuna baadhi labda ya vitu fulani unavifanya inakupa urahisi kwa sababu unafanana na Mose Iyobo, ile kitonga ile. Kuna watu akiwa anafanana na mtu fulani anaenda anajipendekeza au anadanganya mimi mtu fulani afu anateleza, anatelezea ganda la ndizi wanasema.
Ndugu yako. Unajua
Kwako hizo zinatokea madem nini?
of course unajua madem mara nyingi sana, kwa mfano kuna picha zangu fulani hivi mademu wengine hata nikisema kutolea hapo uone zile comment zao utakuwa unacheka. Mtu anakufuata, wewe sio Rayvanny. Si unajua hiyo nyingine tena, afu mimi sije kufikiria wala nikimwangalia Rayvanny sijioni, lakini mtu tu anatokea hivyo. Wakaja wakazia sababu kwa Mose Iyobo. Wewe bwana Mose Iyobo, Mose Iyobo, Mose Iyobo. Kwa hivyo, yani kizuri kufanana na mtu ambaye anayefanya mazuri.
Collabo gani ni ndoto yako na tuitarajie kuja kuipata baadaye? Msanii gani wa Bongo ambaye unatamani kufanya naye collabo?
Yani msanii ambaye natamani kwa hivi sasa, yani mtu ambaye yupo moyoni na nimeshaanza kumchatisha na tuna chati, ni Kusah. Kusah ni mtu ambaye naomba tunazidi kumuomba ili ombi langu alikubalie tufanye. Brother Kusah anaamini kabisa, anaamini kipaji changu na ngoma kasikiliza na ananishauri pia, lakini naomba hiyo nafasi ya kufanya na wewe kazi bro. Kiukweli yuko vizuri tu bro, wala hakuleta sijui namna gani, kwa sababu hakuniona hata kwenye sura, ilikuwa ni kuchati zile chati, hajajua. Nahisi kama akija kuniona hivi anaweza kaleta ikawa shida tena.
Kwamba, hey,
Sababu ya hali.
asije akasema?
Au ameletea spy waje kunipeleleza, usikute ndugu yake, umeona? Kwa mimi nachokiamini kwamba hapana, Kusah bana, sidhani kama atafikiria kitu kama hicho. Tunafanana. Majina mimi naitwa Peter Raizo International King yao. Yaani siku hizo wananiita chafu kama chafu, taka taka. Eh bana, nyimbo yangu Delila iko YouTube. Sawa. Delila audio. Delila ni nyimbo nzuri, ni nyimbo ambayo yenye hisia, nyimbo ambayo unaweza kusikiliza mtoto mkubwa, mtu wa design yoyote, haina matusi, haina nini, ni nyimbo ambayo imetulia kabisa.